Maendeleo yaliyopatikana katika upimaji wa sampuli za COVID-19 katika maabara huko Somalia yamepongezwa na Umoja wa Mataifa kama hatua muhimu ya Wasomali kukabiliana na janga la virusi vya corona na jukumu muhimu katika siku zijazo. Hapa mwenzangu Sunday Shomari kutoka Silver Spring, Maryland anatuarifu.
Timu inayoongozwa na mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa Somalia, James Swan, ilitembelea maabara kuu ya afya ya umma NPHRL ya Somalia wiki iliyopita, ambayo ina jukumu kuu katika upimaji na kuunda kikosi cha sehemu ya timu ya nchi inayopambana na janga hilo.
On 9th of April, this laboratory became functional for testing COVID-19 sample.
Aprili 9, maabara hii ilianza kufanya kazi ya upimaji sampuli za COVID-19.
Since that time, we have supported this laboratory to become operational and also to test as many samples as possible, because the laboratories always play an important role for not only detection, but also play important role for us to increase our understanding on the way the virus is circulating.
Tangu wakati huo tumeiunga mkono maabara hii kufanya kazi na pia kupima sampuli nyingi iwezekanavyo, kwa sababu maabara daima huchukua jukumu muhimu, sio tu kwa kugundua, lakini pia huchukua jukumu muhimu kujua jinsi ugonjwa unavyosambaa nchini kwetu.
Baada ya mafunzo, sasa wafanyakazi wa NPHRL wanafanya wenyewe upimaji wa COVID-19. Maabara ilianza kupima sampuli za COVID-19 mnamo mwezi Aprili na sasa inaweza kupima hadi sampuli zipatazo 180 kwa siku. Uwezo wa upimaji wa sasa unaweza kuboreshwa zaidi kwa sampuli 360 kwa siku wakati wowote inapohitajika. Kati ya Aprili 7 hadi 23 Juni, NPHRL ilipima sampuli zipatazo 6572 za COVID-19. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO lilichangia mashine ya upimaji wa muda halisi ya Polymerase Chain Reaction PCR kwa maabara. Maabara pia iliboresha kwa haraka kwa viwango cha usalama wa bio na kuibuka kwa COVID-19 nchini Somalia.
We are really grateful with the help of WHO. We have been able to do testing, COVID testing here in Mogadishu.
Tunashukuru sana kwa msaada wa WHO. Tumeweza kufanya upimaji wa COVID-19 hapa Mogadishu.
Before, we used to send COVID testing to Nairobi, to KEMRI lab.
Hapa kabla tulituma sampuli za COVID-19 huko Nairobi kwenye maabara ya KEMRI, na sasa tunazo PCR mbili hapa Mogadishu, PCR moja Hargeisa na PCR nyingine huko Garowe.
And now we have two PCRs here in Mogadishu, one PCR in Hargeisa, other one PCR in Garowe.
Shukrani kwa WHO kwamba ilinunua vifaa hivi haraka sana wakati wa janga la COVID-19.
Thanks to WHO that it have been procured all these equipment very
Wakati wa ziara yao, maafisa kutoka Umoja wa Mataifa pia walisisitiza kwamba matumizi na faida za maabara hizi tatu zitakuwa na majibu ya haraka katika siku zijazo. Mwakilishi wa WHO pia alibaini kuwa kwa uwezo kamili, NPHRL inaweza kuwa kituo cha kutegemewa kwa kanda nzima ya Afrika Mashariki. Msaada mwingine uliotolewa kwa maabara hiyo ya kitaifa na WHO ni pamoja na itifaki ya uhakikisho wa ubora wa ndani na mafunzo ya mtandaoni ili kuhakikisha kuwa hatua za viwango vya ubora wa maabara zinafuatwa kwa kiasi kikubwa.
The investment that we have made on this lab is an investment for the future.
Uwekezaji ambao tumeweka kwenye maabara hii ni uwekezaji wa siku zijazo.
This laboratory will for years be able to detect any unknown and novel pathogens, be it respiratory in origin, be it viral, unknown and novel pathogens, be it respiratory in origin, be it viral, be it bacterial in origin.
Maabara hii kwa miaka mingi itaweza kugundua wadudu wowote wasiojulikana na virusi, ikiwa ni vya upumuaji au ni bakteria. Kusonga mbele, tutafanya pia uwekezaji kwenye maabara hii ili iweze kuboreshwa na kufikia kiwango cha 3 cha usalama wa biolojia.
Moving forward, we will also make further investment on this lab so that this laboratory can be upgraded to biosafety level 3.
Upimaji wa sampuli hizo za COVID-19 na mashine za PCR huchukuliwa na WHO kama kiwango cha juu. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.